What's up, YouTube? Welcome to my YouTube channel. I go by the name MC Ustadhi, the only person mwenye ako na jina refu peke yake, au sio? Welcome to my YouTube channel. So leo nataka kuwapigia story moja amazing sana of a guy who kidnapped a girl because haku kidnap as a revenge or kidnapping ili kutesa mtu. She kidnapped this girl because dream yake kubwa sana, dream yake ilikuwa anatamani siku moja a fall in love with a brown girl with a brown hair, but because kwa ujana wake, in his youth, haku manage until one time akapatana na a very beautiful lady, a girl who is in school but brown, with brown hair, and he decided to kidnap the girl. How did this thing unfold? Welcome, nikupeleke na motaratara. Now, kama huja subscribe, finya hiyo alama ya subscribe ili ukuwa unapata story mingi amazing sana, the true crime story, au sio? Now, there is this guy by the name Peterson. Peterson alikuwanga anafanya job, but at a certain time akapata job another place, a coffee, kaduka ya coffee. So kila time anaamka shughuli, akahama hadi hiyo place yenye alikuwa amepata job na akaanza sasa routine zake daily. Asubuhi anatoka kwa nyumba akielekea job, anauza watu kahawa nini, jioni anarudi. Now this day akaamka kama kawa, gari yake akawasha, akaelekea kazini, but akielekea job kukakuwa na kajam kwa school. Basi imesimama ina drop watoi wa shule waingie shule, ndio iende trip ingine ichukue watoi wengine wa shule. So akiwa nyuma ya basi akingoja basi drop wasee, juu ile line nyingine ilikuwa busy sana, ndio akaspot students wakitoka kwa basi wakiingia kwa shule, na hapo ndio akaona a very beautiful girl by the name Jamie, brown brown hair na macho za blue. Na vile alispot huyo dem akamzoom kabisa na akaona, ai, huyu dem amemfurahisha. Now kumbuka huyu dem ako shule, she's in high school. Peterson after alispot the girl, basi ikatoka na akapita akaenda zake kazini. Hiyo kitu ilimsumbua sana sana, ametamani kukuwa na a girl, a brown brown hair na macho za blue, na this time amespot, but mwenye amespot ako shule, hawezi muoa ama hawezi fanya anything na yeye, na hata akijaribu atafungwa because the girl is in school. So jioni akitoka akasema lazima ajue mahali huyu dem anakaa ama kwao ama mahali anaishi. So akatoka akaenda akachill ile spot, akarudi akapata basi ishachukua watoi na imewadrop na ikarudi. So akajua so kesho atakuja mapema kiasi. So kesho akaamka shughuli job, jioni akatoka mapema kidogo, akakuja akapark, akangoja sasa students watoke waingie kwa basi, na wakatoka wakaingia. So alifuata ile basi at a far distance, ndio driver wa basi asishangae mbona akipiga kona hii gari inapiga, akiingia right inaingia, akisimama inasimama. So aliifuata tu at a distance until wakati aliona mahali Jamie amedropiwa, na akajua basi hii nyumba ndio ya kina Jamie. The following day akitoka job hakuenda shule sasa, ni kufuatanisha sasa mahali aliachia. Si alishajua kwa kina Jamie, aende sasa ategee aone kama Jamie sasa hii nyumba kabisa kabisa ndio ataingia. The following day ikafika, akaenda na akamfuata na akaona Jamie ameingia hapo. So wakati alirudi, akaanza sasa mtaratara planning on how she will get Jamie. The one of getting Jamie, akatoka job mapema kama kawa, akakuja akasimama pale kwa kina Jamie, angoje kagiza kaingie kidogo ndio aingie. But wakati alisimama alinotice something kwa kina Jamie, ni kama kuna wageni because kulikuwa kumepakiwa magari mingi kadhaa hapo nje. So akanotice kwa kina Jamie hiyo siku kuna wageni. The following day akakam siku ya pili sasa of hunting Jamie. Kufika kupark pale akapata budake sasa ako hapo nje anafanya some cleaning nini nini, akajua hapa atakuwa spotted. Ika backfire. Akaenda the third day ndio akakam na akaona na akasurvey kila kitu, akaona CCTV mahali zote ziko, kila kitu, gate, ehe, unaweza ingia namna gani, na akakuwa na details, atakuja saa ngapi, which day, na akikuja ataanzia wapi. So before akuje kwanza kukidnap Jamie, alihave kwenda kuvisit babake. Kwa sababu gani? Na babake alikuwanga ni a hunter.
Alikuwa ni msee akiwa kijana kijana alikuwanga hunter. Na unajua hunter hizo time hawakuwa wanatumia mishale, walikuwa wanatumia maguns. So kulikuwa na zile maguns budake alikuwa anapenda, favorite sana, na alikuwa anaziweka kwa shelf mahali, na yeye alikuwa anajua mahali atazipata. So akaenda akavisit mzae wake, akamwambia, "Ah, nimekuja kukusalimia, kukujulia hali nini nini." And that night akaenda kwa ile drawer, ile safe drawer, na akachomoa one of the guns, a small pistol, zile za kitambo, zile za zile enzi, na akaconfirm iko na nini, iko na bullets. Akaweka safe na akachomoka. So kenye imebaki sasa ni the day ya kuendea Jamie. Siku ikafika, akaomba ruhusa mahali anafanya job kwa ile fakawa, ile shop ya kahawa, akaomba ruhusa, akajipanga kila kitu. Jioni sasa, wakati Jamie wamekuja wamedropiwa, ameingia kwa nyumba, bunduki yake akaiset kila kitu, akabuy mask enye itamfunika imbakishe macho. But one thing, Peterson alikuwa ni msee wako na mandevu mingi na alikuwa na manywele, na akajua hii kitu inaweza mhunt sana ajulikane. So because aliona CCTV, so akajua atafanya nini, he will have to shave. So akashave zote ndevu zake zote na akapunguza nywele za kichwa, alafu akapiga ile mask yake. So hata mwenye anaweza muona, any witness akijaribu kudescribe who this guy is, itakuwa ngumu, but akisema ni msee alikuwa na mandevu itakuwa rahisi sana kumjua. So akashave clean kabisa. Jioni akaenda kukiwa na giza, akaenda na wakati alikaribia homestead ya kina Jamie akazima zile lights. So si hapo alikuwa anajua mahali fulani nitapata bump, ndio isijulikane kuna gari fulani iliingia at a certain time. Akaenda na akapark na akadrop. Kudrop, Jamie ako kwa nyumba yake anafanya mahomework yake na ako na dogi yake, ametulia tu polite. Baba ya Jamie na mama Jamie wanafanya shughuli zao. Now Jamie was the only kid in that home. Peterson akaingia na akaingia hadi kwa boma, akafungua gate, hakukuwa na soja, akaenda hadi kwa mlango na akaknock. Kuknock, hey, baba Jamie akashangaa, hii masaa ya jioni nani huyu anakuja kunibishia mlango? So akaenda kufungua kwa dirisha apeep aone ni nani. Akaona ni jamaa fulani amevaa ni kama cop, kama karao, na akimwangalia aoni uso, but akaona hey, huyu ni karao. Karao hii masaa kunaendaje? Akapiga simu kwanza, ni aje, kuna msee karao ako kwa boma yangu 991. Sasa akapiga, kuna karao ako kwa boma yangu na sijui amekujia nini hii masaa ya usiku. So makarao wakicheki details zao wanaona hakuna karao ama gari ya karao iko within your premises, so huyo si karao. Akamwambia basi, hey, wacha ni check ni nani. So baba Jamie akaenda kwa kale kashimo ya dirisha akachungulia, akamuuliza, "Identify yourself." Akamwambia, "Open the door, naitwa hivi na hivi." Akamwambia, "Who are you? Show me your details kwanza." So Peterson akaona, ah, huyu jamaa anamwastia time, si ako na gun, alibeba ya kazi gani? Akachomoa gun yake. So akajua huyu jamaa ana peep from here, so kichwa yake iko hapa. Akacock gun yake na akamfyatua risasi through that hole, ikapata baba Jamie right kwa kichwa na akaanguka. Mama Jamie aliposikia gunshot alipiga nduru, na the first thing aliitana Jamie ajue mahali Jamie yako. Wakati alienda kwa room ya Jamie akapata Jamie, akamuuliza, "Where is your father?" Na walisikia gunshot wakajua bas, they are in danger. Mama yake akapiga 911 teketeke, kuna hivi na hivi na tumesikia gunshot na tunashuku ni baba Jamie, my husband, amepigwa risasi because yeye ndo alienda kudrop. Akawaambia, "Okay, fanyeni aje, jiwekeni mahali safe, we are coming." Peterson kwa mlango sasa akajua hata knock, si ashapiga risasi, so kenye atafanya ni atafute vile ataingia ndani kwa ile mlango, ile lock, risasi ingine, mlango ikafunguka, akaingia, akaanza kuhunt Jamie. Sasa ana shughuli ya mtu mwingine, yeye anataka tu Jamie. Na Jamie na mama yake walienda wakajificha ndani ya bafu na wakalock. So Peterson alizunguka hiyo nyumba yote akitafuta akitafuta aone ni wapi wanaweza kuwa wamejificha, until wakati alifika kwa washroom, kwa bafu, kufungua, it is locked from inside. So akaknock, akasikia hakuna mtu anaongea, but akamwambia, "I know mko hapo ndani, sitaki mambo mingi, nataka tu Jamie niende na yeye na nitakuacha safe." Mama anaambia saa mamake, lakini ajui ni nani wako ndani hapo ndani, but anajua Jamie ako hapo ndani. So akakataa kama kawaida, akacock, akapiga ile lock, lock ikafunguka.
Akapata ni Mama Jamie na Jamie wamejishika tight. Akaambia Mama Jamie, "Mimi sijakuja na ubaya na sina ubaya na mtu. Mtu nimekujia ni Jamie peke yake. Mkinipatia Jamie, mi nitaenda na nikuache safe, but usipo nitakufanyia vile nimefanyia babake Jamie ama your husband." Mama Jamie akakataa, akamwambia, "Hakuna mahali unaenda na mtoi wangu, labda uende na mimi but uache mtoi wangu, but sikuachi uende na mtoi wangu." Akamwambia, "Sina ubaya, shika hii tape, funga Jamie mdomo, mkono na mguu, na uniachie yeye niende na yeye, na nitakuacha safe, na ikifika time nitamrudisha, sina ubaya, sitaki story mingi." Mama Jamie akakataa. Peterson akaona huyu msee anamwestia time. He had to cock the gun na akashoot Mama Jamie mbele ya macho ya Jamie. Jamie akapiga nduru, lakini Peterson akaweka bunduki, akaingia akagrab Jamie, akamfunga mdomo, mikono na miguu, akamwekelea kwa mabega hadi mahali gari yake iko, na akaenda akamweka kwa boot. Alafu kwa boot akatoa ile lock ya huwezi fungua from inside ndani unless ufungue from nje. So na akalock Jamie hapo ndani na akaingia. Wakati anaenda kumove hivi, hata hajasonga sana, akasikia zile siren za makarao, akajua, hey, kimeumana hapa sasa atapatwa. But akajua nikipark juu nje pia kulikuwa na magari zingine zimepakiwa kwa hiyo homestead, unapata hakuna parking enough, so gari imesetiwa hapo nje. So akaamua, let me park outside this homestead, watadhani hii gari ni ya hii boma, so watapita, alafu atazima lights, ile kiti yake atairudisha nyuma because gari ikikuja ikiwa imemulika, kuna vile inaweza mulika inotice kuna msee, so ile kiti yake akarudisha nyuma. Na wakati magari za karao zilifika, zilikuja kaa zimepita. After zimepita zote, Peterson akawasha gari yake na akaenda hadi kwa home. Makarao akafika pale akapata baba Jamie dead hapo kwa mlango. Wakipanda upstairs kwa bafu, mama Jamie dead. And who is missing? Jamie. Na ile dogi yao yenye Jamie alikuwa anakaa nayo iko tu pale kwa mama Jamie, imelala tu, imeboeka. So makarao, news zikasambaa kila mahali. We are looking for a lost girl by the name Jamie. Picha zikaenda zikaenda zote. Na Peterson wakati alifika, alifika na akachukua Jamie akamweka kwa kitanda yake hapo chini. Na the following day Peterson aliamka na akaenda job kama kawaida, akiwa ameacha Jamie wapi? Hapo chini, lakini alimpatia masharti, asijaribu kutoka hapo chini ama kwa hiyo room, na worse, asijaribu kutoka kwa hiyo nyumba. Na akamdanganya, ukijaribu kutoka nje kuna scanners, zikiscan face yako zitakupiga risasi hapo hapo and you will die just like your dad and your mom. So Jamie hiyo kitu ikampatia uoga sana. So Jamie alikaa kwa ile nyumba 50 good days, 60 good days zikahit, 70 good days. Now Peterson alikuwa ngadi inafika point anaita mabeshte, wanakuja wanaparty kwa nyumba, but hakuna mtu angesuspect kuna a girl amefichwa kwa hiyo nyumba. Hadi inafika place anaita ma colleagues, wanakuja wanaparty, maboys wake wanaparty kwa nyumba yake. Ni msee alikuwa anapenda sherehe sana, lakini alikuwa anazigongea kwa nyumba indoors, but hakuna beshte yake angenotice kuna a girl amefungwa because huyu dem alikuwa anafungwa mdomo 24/7. Hakuwa anaguza huyo dem, hakuwa anamchukua ati akuje amharass sexually or anything. No, ilikuwa tu joy yake akuje aone ako kwa nyumba anakaa na dem brown na ako na nywele za brown na macho za blue and she's very beautiful. Hiyo tu ndo ilikuwa joy yake. Now 60 good days zikahit, 70, 80, and on the 88th day, October sasa, Peterson akatoka akaenda job na Aldiri alikuwa anapatia Jamie warning, usijaribu kutoka or else kuna maguns mahali nimeziseti, they will kill you. So on this day Jamie akaamua kwa hii keja nakula once per day usiku peke yake, kuoga naoga wakati Peterson anaamua, si wakati ako mchafu. Peterson akiamua anaoga after one week, hiyo ndio time ataoga. Akiamua ni after 2 weeks, hiyo ndio time ataoga. So hii day akaamua, mi natoka, if hiyo gun itanipiga risasi niue, ni sawa, nitafuata mamangu na mzee wangu juu aliuliwa na hakuna msee mwingine kwao, so familia yao itakuwa imeishia hapo. So hiyo day akatoka polite akiwa amefungwa mguu na mikono, but mikono si amefungwa tu hapa hivi, so vidole ziko functional, mguu amefungwa tu hapa chini, so anaweza enda kama amerukaruka. Akatoka chini ya bed, akafungua lock ya hiyo bedroom ya Peterson, akatoka kwa nyumba na nje. So wakati anatoka kwa compound Ametoka akiomba tu. Wakati amefika kwa gate, akanotice hakuna kitu imemfanyikia, hakuna risasi amepigwa. So akatoka. Kutoka kwa gate kulikuwa na baridi sana, but Jamie ako na kaskirt peke yake, ile yenye alikidnapiwa nayo, ako na katop peke yake, na ni season ya baridi. So kuna a grandma alimuona kwa umbali, akashangaa ule dem ametokaje nje na hii baridi yote akiwa tu vile yako. But akijaribu kuangalia tena, anaona huyu dem ni kama amefungwa, anaenda tu akirukaruka. Na wakati Jamie pia aligeuka akaona huyo grandma, alienda direction hiyo grandma. Na wakati alifika hapo, grandma akamwambia, "You look familiar, you look that like a certain girl tumeona akiwa amepostiwa sana missing." Jamie akamwambia, "I'm the one." Akamwambia, "Kumeendaje?" Akamwambia, "Tutafute mahali kwanza tutoke hapa because tunaweza patwa anytime." So grandma akamchukua, wakaingia to the nearest homestead. Akamwambia, "Ni aje, tuko na huyu dem nimepatana naye pale amepigwa na baridi and is the lost girl. So tuingie hapa tucall makarao." Cops wakapigiwa 911 teketeke wakakam. Na wakati waliingia wakapata true it's Jamie akiwa amefungwa na hajakula, but hapo sasa alikuwa amepewa food, alikuwa amereduce vibaya, amechapa. Akamuuliza, "Kumeendaje?" Akamwambia, "Was kidnapped by this guy, anakaa hivi na hivi na hivi." Akamuuliza, "Unajua mahali boma umetoka?" "Yes." "Unaweza tupeleka?" "Eh." Wakampeleka, akamwambia ni hapa tumetoka, na akamwambia mwenyewe anakujanga at this certain time. So si washajua kija, wakajiseti vizuri sana na makarao wakabadilisha, wakabadilisha uniform, wakavaa sasa kama civilian tu, kama raia. Peterson ametoka job kama kawaida, anakuja aingie kwa keja, aone mrembo mwenye alikidnap, afurahi, alafu endelee na shughuli. Wakati aliingia tu hivi, makarao walisurround the homestead na wakaingia na wakaget rid of Peterson. Peterson was arrested na akapelekwa kotini. Alipoulizwa why she kidnapped the girl, akasema yeye hakuwa na reason, but akiwa mtoi, akiwa kijana sasa, at his youthful age, alikuwa anatamani sana kukuwa in a relationship with a brown girl with a brown hair and blue eyes, but hakupatanga chance, na wenye alikuwa anajaribu kukatia hawakuwa wanaingia box until this day akapatana na dem mrembo ako na nywele za brown na ni brown na macho za blue, na akafeel like this is it, na akajua huyu dem ni wa shule, hawezi enda amkatie ama afanye anything na yeye, so alihave kumkidnap akae naye kwa nyumba akuwe tu anafurahi, but alikuwa amesema itafika siku amwachilie aende, but it was 88 good days huyu Jamie akilala chini ya bed ya Peterson. Hata hakuwa na share bed, alikuwa analala chini ya bed yake, Peterson akilala juu. But furaha yake ni anaitana, anacheka kona mrembo kwa nyumba, akiamka akitoka job, the same thing. So Peterson was charged with two cases, homicide and kidnapping. And now Peterson is serving a jail term imprisonment kwa jela because of that two act. Tamaa ya kutaka kidnap tu mrembo for nothing. Now Peterson is serving a jail term prison. Ako jela akisukuma miaka yote yani yake, yani yeye vile aliingia huko atatoka tu akidedi, ama ile gava tu have mercy on him. So kutoka Peterson aingie jela, amekuwa akiandika barua weekly until today to Jamie, akimwapologizia, akimwambia sikuwa na intention za kukill mzae wako, sikuwa na intention za kukill mamako, na sikuwa na intention za kukidnap. I just wanted to see a beautiful girl every day nikiamka kwa nyumba yangu, na vile nilikuona niliona you are the one. So I am sorry for killing your father, I'm sorry for killing your mom, and I'm sorry for anything. Weekly anaandika tu barua to Jamie until today. So guys, that is the story of Peterson and Jamie, the kidnapping of Jamie by Peterson. Au sio? In the meantime, kama umebambika na hiyo story, now this challenge nitakuwa nakuletea story mingi kibao za true crime story zenye zimehappen, zenye zimeisha and ongoing cases. Au sio? So kama umependa hiyo story na unataka zingine, hit the subscription button and like. Nitakuwa na kudropia each and every episode weekly. Au sio? In the meantime, see you. I go by the name MC Ustadhi. See you on the next one.